Tuko mbele pamoja. Tunazama upande wa pili ndani ya Survivor Series kuhakikisha kwamba jamani, story unaipata vile inavyokuja jamani, na mwisho siku tunaomba ya kwamba unaposikiza hizi story basi zinakufungua akili na pia wewe upande ambapo ulipo unajichallenge kuhakikisha kwamba umefanya mabadiliko moja mawili na itakuwa inapendeza zaidi. Bila kupoteza wakati, ndani ya studio tuko na wageni wetu wawili ambao kwa muda sasa kufikia juzi tulikuwa tunasikia story nzima kuhusu masuala yote ya mivinyo. Changamoto ambazo zimekuwa pale NACADA pale wakitoa proposals mpya, policies kadhaa za kudhibiti uuzaji wa pombe, na kuna zingine ambazo Wakenya wamesema jamani, mmetukazia kama NACADA, lakini vile vile ni muhimu zaidi kuelimishana, kujua jamani, ni from to what extent can alcohol be dangerous to you, and kama una changamoto yoyote ndani ya studio tuko na watu ambao asubuhi ya leo watakuwa wanatuelezea mengi na zaidi jinsi ya kuovercome. Dakika ni 23 ndani ya saa 2, tuzame ndani ya Survivor Series.
Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, bila kupoteza wakati asubuhi ya leo, good morning gentlemen.
Good morning, good morning.
Good morning.
Mko wazima?
Tuko fiti.
Kabisa.
Shukran sana kwa kupata muda kuja ndani ya studio zetu. Unajua ni mara yetu ya kwanza kuwa na survivor wawili ambaye tunakuja kuongelea story hii moja, so it's going to be interesting kusikia kila mtu na story yake, na mwisho wa siku tunaomba kwamba ambao wanatusikiza basi wanafanya mabadiliko ambayo yanafaa katika njia moja au nyingine. Labda nikianza naye ndugu yangu asubuhi ya leo, jitambulishe kwa majina na labda wewe ni nani?
Wananiita Joseph Kabochi ama Countryman Kabochi, yeah.
Countryman Kabuche.
Yes.
Kwa mpigo Kabuchi.
Kabochi. Kabochi.
Kabochi.
Yes.
Okay. Ndugu yangu.
Mimi kwangu naitwa Marvin Obindi Sisei.
Okay.
Yes. Marvin Sisei, mi ni najitanga mwana wa Guga. Mwana wa Guga ni kusema kijana wa babu.
Kijana wa babu.
Ndio bana.
Okay, labda kabla tufungue haya leo tuko tunaongelea masuala yote ya athari za unywaji pombe ama pombe tu kwa ujumla, madhara ambayo yamefanya, na naona kabisa pale wewe ni founder wa Zero campaign fulani ambayo inaitwa Anti Alcoholism Campaign, masuala yote ya kudhibiti masuala yote ya unywaji.
Ndio. Ndio, zero, zero, zero inafanyanga ile tunaitanga we fight against alcohol harm.
Okay.
Sio necessarily we don't fight alcohol, we fight alcohol harm.
Alcohol harm.
Yes.
Okay.
And we promote sobriety.
Promote sobriety.
Ndio.
Labda nikuulize Bwana Joseph Kabochi, upande wako, labda kwa ufupi, historia yako nzima na alcohol ilikuwa vipi asubuhi ya leo, kabla tuzame kwa ndani na vile vile pia kuangalia masuala ambayo leo ndo yamegonga vichwa vya habari, zile new policies ambayo ni mapendekezo tu kufikia sasa na NACADA. Lakini kabla tuzame huko, labda stori yako na pombe kwa jumla ilikuwa namna gani?
Ni asante sana. Nilianza nikiwa na miaka 11.
Ndio.
Sikuanza tu na pombe, nilianza na sigara.
Okay.
Nikiwa darasa la saba nikaingia kwa bangi, sasa nikakuwa na kunywa nikiwa class 8. So pombe nilipatana nao nikiwa darasa la nane.
Okay.
Na hapo ndiposa sasa nikajua hata kuna ingine cheap inaitwa chang'aa. So nikaingia kwa chang'aa.
At class 8 pale. Class 8.
Yeah, nikiwa tu class 8 nikaanza kunywa tei sasa. Sikufanya poa class 8. Nikaenda form 1. Form 1 hata ilibidi nifukuzwe because sasa mimi nimesuffer rejection nikiwa 11 years. Niliachwa na my grandmother, mamangu after kuaga. Mi nikafukuzwa. So mimi ndio niweze kujua kukunywa pombe ni kwa sababu sikuwa na mtu ambaye anaweza nielekeza.
Okay.
So nilibaki pale nikiwa peke yangu, na ndiposa nikajipata sasa mambo ya nani, wale wanaonifunza kuhusu maisha ni watu si wetu, lakini ni watu marafiki ambao naona, in fact natamani life yao venye wanakunywa, nafikiria ni a good life.
Ndio. Okay.
But venye ilielekeza haikunielekeza vizuri because hata kumaliza shule, form 4 niliweza kusoma, nilijipata niko kwa streets. Nikajipata for 7 years nimekuwa nikilala nje, nikikuliwa na chawa kwa baridi. Yeah, so nikitetemeka kama sikuja kunywa natetemeka sana, natapika hizo shakes.
Okay.
Yes.
So unasema by the time unafika form 4 ulikuwa umeacha shule, uliendelea na shule ama
Niliendelea na shule, nilifukuzwa shule ya kwanza kwa sababu wala watu wetu ambao walikuwa wanisaidie alikuwa my nyanya yangu. Lakini already hao ndio walikuwa wameni reject. Walikuwa wananiambia mi si wao, mamangu ndiye alikuwa wao. Lakini nika plead nao wanipeleke shule. Wakanipeleka shule ambayo inaitwa Lake Nakuru Secondary School, wakanifanyia shopping ya 21 bob. Mimi nikakuwa mwizi shule na nikaanza kuuza bangi. So hapo ndio niliweza kufukuzwa na nikakuwa nazunguka huko mtaa fulani Nakuru inaitwa Bonde, nikajua mambo mingi ya bangi nini, unajua sana ni ghetto eh. Kuibia watu vitabu na kwenda kuziuza. But niweza kufukuzwa hiyo shule na nikaweza kupata saa shule nyingine inaitwa Afra High School. Pia ile tabia yangu ya kukunywa pombe, in fact niliacha pombe nikaanza kuvuta bangi na sigara. Yeah.
Labda Bwana Marvin, ukisikia story ya Joseph unaona kwamba kuna mtindo fulani mtu haingii tu katika masuala yote ya kutumia mihadarati na ulevi tu for no reason. Kuna sababu ambao wanajipata nayo ndani. Kupitia labda kwa uchunguzi wako, ni sababu gani ambazo zinachangia watu kujipata katika hali kama hii?
Unajua ile kitu ambacho Joseph amesema na ikanishika sana, kwa sababu hata mimi nimepitia njia kama huo, ni kuona kwamba wengi ambao wana complain kuja kuwa addicted, unapata walianza wakiwa wachanga, na kuna kitu ambacho kuhusu maneno ya ulevi, kuna kitu inaitwa genetic predisposition to addiction. Inamaanisha kwamba kuna watu fulani ambao damu yao jinsi ilivyo, wakiweza kushika tembo ama mvinyo, utapata watakuwa na urahisi fulani kupata ulevi ya addiction kuliko mwingine. Kwa hivyo utapata uko na watu wawili, mmoja anakunywa pombe, lakini unapata anajidhibiti vilivyo, na mwingine hanywi vile, hata akinywa ile kidogo unapata damu yake inamshika na anaweza kufika level fulani. Na ile research ambayo imefanyika imeonyesha kwamba ikiwa uko na hiyo genetic predisposition, ikiwa damu yako ni nyepesi na kukufika kuwa kupata ulevi na kwa rahisi, ukipata kushika ama damu yako ikiweza kushika pombe kama bado haijamachua, kama bado ungali mchanga, then utaelewa kwa sababu gani utakuja kuwa rahisi kuingia kwa mvinyo. Kwa hivyo utapata watu wengi ambao wana complain about addiction later on, stori zao zote utapata walianza kunywa wakiwa teenagers, hapo ambapo damu haijakuwa tayari, haijakuwa. Unajua, unaweza elewa kwa mapendekezo mmoja ambayo NACADA walikuwa wanasema kwamba wanataka kupush legal drinking age kutoka 18 to 21.
To 21.
Na wakati mwingine unaweza sema, "Ah, huu ni mzaa ama ni kwa nini wanapenda kusema hivyo?" Utapata kwamba kuna research fulani ambayo inaonyesha kwamba damu yako inakuwa imefika le kuchumaa ikifika 21 pale 22, ambapo sasa hata ukianza, inaitwa late initiation. Hata ukianza hapo wakati unapata uko na capability ya ku withstand ama kuchapa ile temptation ambayo unaweza pata. Useme, Damu imeanza kukomaa.
Damu hapo imekomaa.
So utapata utaingia ndani kabisa ikiwa kama vile ungeingia pale ambapo damu bado na bado akili tena, unajua tena ukiwa tena kijana mdogo tena akili yako haijafika ile level ambayo unaweza fanya decision zako fully. Ah, ndio.
Bwana Joseph, labda katika ile point ambayo Bwana Marvin ameiweka, tukiangazia story yako, unasema kwamba kuna wakati fulani ulikuwa unatetemeka kabisa usipopata ule usipopata, tutaita aje, ni Sasa unajua ulikuwa unatumia sana sana mvinyo ama ulikuwa unatumia mihadarati kwa ujumla, ama ni kitu gani ambacho kinachangia mpaka ulikuwa unasikia kutetemeka vile?
Withdrawals. Kuna level. Kuna level fulani ya unywaji wa pombe ama drugs inaitwa tolerance.
Tolerance, yeah.
Tolerance ni saa zile ile moja haifanyi kazi. Sasa unafaa kunywa mingi, combo inaitwa combo ile. Now you need to kuweka kama ni sigara, bangi, pombe, miraa, zote ili ziweze kukufanya, because now you high uski kulewa tena.
So lazima uongeze steam.
Lazima uongeze steam, because now what happens in the brain ni kwa sababu Brain yako inajaribu kujiprotect kutokana na high levels ya ile hormone inaitwa dopamine. The more dopamine inareleasiwa mingi ukitumia mihadarati ama kitu yote mzuri tu, inaambia brain, "Hey, hii kitu ni mzuri, rudia tena." So unakuta brain yenyewe inapunguza hiyo hormone ambayo ni ya kusikia vizuri ukitumia kitu yoyote. So unakuta ukinywa ile pombe kiasi yenye ulikuwa unakunywa au haulewi, so unafaa kutafuta ile more potent, ile more powerful than yenye unatumia. That's why unaacha kunywa bia, unaenda kwa ile pombe kali kabisa, unatafuta ile kali. Saa zingine unakunywa na maji, saa zingine ukunywi sasa na maji because sasa huwezi lewa tu. And then unaona hiyo peke yake huwezi lewa, unaweka kasigara. Kasigara unaingia marijuana na unaweza tumia hata vitu tano. Kama mimi nilikuwa natumia pombe, sigara, prescription pills, zile dawa za Artane, Largactil, and then nini ingine, bangi na miraa, jaba sasa. Hiyo time yetu ilikuwa miraa.
So hiyo wakati umepiga hiyo combination, labda umefika umri wa miaka mingapi labda?
Nilikuwa kama 16.
Oh.
16. Na napenda venye Mavi anasema kuna area ya brain yetu ambayo inaitwa prefrontal cortex ambayo inatusaidia executive function, ku reason na ku weigh decisions. So kwa mtu mwenye ako 12 mpaka 25 bado haijakomaa vizuri, bado unahitaji an adult kuweza kuniguide until sasa niweze ku make right decision by myself. So ndiposa unasikia watoto hawafai kukunywa, na unaona hata company za alcohol ama mtu yote, a good drug addict, drug dealer huwaga anaweza kupatia ya bure for the first time ukiwa mdogo, because anajua your brain bado ina develop na ni likely wewe ustruggle na addiction later in your life. Hata ukiangalia watu wote saizi, the old ones wenye wana struggle na addiction right now, ni watu walianza wakiwa wadogo. So because they would want customer base, wanataka hiyo customer base ili wawe na customer after. Kuna wengine wanakufa na hizo drugs ama pombe ama nini. So wanahitaji wewe uanze ukiwa mdogo, na ni likely because your brain bado ina develop. Na unajua pombe ina harm your brain, eh? So hata kama kwa mtu mkubwa bado ina harm. So kwa mtu mdogo itamharm zaidi because sasa brain yake bado ina develop. So ni kumaanisha huyu mtu kabla aache, akiwa hata mtu mkubwa already atakuwa shapatikana na hiyo addiction ambao sasa hawezi jizuia. Hata akitaka kama inamuumiza bado hawezi jizuia because hiyo ndio definition ya addiction.
Labda kupitia kwa hiyo story, unajua napenda mazungumzo vile yanavyoenda, maanake unatuelezea uhalisia vile ulivyopitia, lakini upande wa pili pia imenifungua akili kuuliza hili swali, Bwana Marvin, labda kwa upande wako.
Ndio.
Katika labda utafiti wako tunaweza tukasema ya kwamba kinywaji it's a gateway to other misuse of other drugs usipokuwa makini, ama is it automatically? Maanake vile anavyosema inafika wakati unaona ya kwamba haishiki.
Nakubaliana naye. Unajua, kitu ya kwanza ni kwamba na pengine na ile uhalisia ambayo Joseph amepitia, hata mimi mwenyewe nilipitia. I was a drug addict until 17 years ago.
Na ulianza na gani ya kwanza?
Na pombe tu.
Okay, ulianza na pombe, okay.
Nikiwa high school. And yangu ilikuwa inaitwa delayed high syndrome. Delayed high syndrome ilikuwa inamaanisha kwamba unaweza kunywa saizi, lakini unapata kwamba haulewi ama hujisikii umelewa, alafu baadaye masaa 4, 5, 6, 7 baadaye inakuchapa tu block. Unajua Waswahili wanasema subira ni heri, lakini kwangu ilikuwa subira ni blackout, kwa sababu unakaa hivi kidogo ukingoja ukingoja, alafu baadaye sa kwa sababu it was inopportune, unapata ni maybe 3 hours or 4 hours or 5 hours later ambao hujipanga. So hauko mahali ambapo unajifikiria utapata blackout. Sasa pengine nimekuja hapa na nikunywa 5 hours ago, alafu tunaongea hivi unapata blackout. But kuna kitu Kibochi ameongea kuhusu tolerance levels, kwamba jinsi unavyoendelea kukunywa una dissolve ile capacity yako, una dissolve ile capacity yako ya ku To withstand that level of ile pombe ambayo umekunywa. Na ni ukweli kwamba vile unaendelea kuidissolve, na kuna hiyo hormone amesema inaitwa dopamine.
Dopamine.
Na dopamine inaitwa happiness hormone.
Ile excitement ile.
Ni excitement hormone. Kuna dopamine na kuna ingine inaitwa endorphins. Hizi ni zile hormones ambazo zinakufanya kitu kuwa mzuri, unajisikia hii kitu ni mzuri, alafu unafanya ufanye tena. Na utapata kwamba jinsi unavyoendelea kutumia sehemu fulani, ile kitu ambacho kingeleta ile sehemu ambayo ingekupatia dopamine, tuseme kama dopamine iko level 1 to 10, so kama ulikuwa unatumia lita 2 kukupatia dopamine level 9 leo, mwili inafika inazoea hiyo level 9 sasa na lita 2. Sasa next time kesho ukikunywa lita 2 haikupatii level 9, inakupatia level 6. Lakini kwa sababu ulikuwa umetest level 9, unasema ai, sasa ni kama sijafika mahali nilikuwa na ile ufuraha ya jana, inabidi uongeze zaidi ndio ufike hiyo level 9. Na kwa sababu pombe utapata kukupatia hiyo ulevi hiyo inatakikana inakuwa slow comparable na zile madrug zingine kali. Unakuja unaambiwa, ah, hii ni polepole, kuna kingine ambacho inaweza kukufanya ufike hiyo level 9 haraka ama faster kuliko ile mvinyo. So unapata kwamba ulikuwa unakunywa pombe, leo unaona, ah, wacha nijiingize kwa kitu ingine, wacha nijiingize kwa kitu ingine. Na ndiposa unapata kuna correlation ambayo utafiti umeonyesha kwamba wale watu ambao wanajiingiza kwa pombe inakuwa ni rahisi kuwa na correlation ya kuweza kujiingiza kwa sigara. Kunakuwa na correlation ya kuweza kujiingiza kwenye cocaine, kwenye maneno zingine weed, especially weed and bangi na sigara. Inakuwa rahisi sana kusema, ah, wacha tuongeze. Kwa sababu gani? Ile combination ya zile mvinyo mbili, hii ingine ni ethanol na ingine inaleta chemical ingine tofauti. Kwa sababu kitu yote ambao unakunywa kama mvinyo ama pombe ama hizi drugs, chenye kinafanya ni kwamba kuna chemical, hii yote ni hormone, ni hormone ambayo inaingia kwenye akili yako kukufanya ufeel excitement fulani, kukufanya ufeel uko kwa dunia fulani. Kwa hivyo utapata kwamba ukiingia kama umekunywa pombe hauishi maisha yako. Unaingia ni kama uko kwa movie. Unaona sasa vile unaweza ingia kwa movie virtual reality. Hiyo sasa unapata unajitoa kwa maisha yako ambayo uko saizi, unaingia virtual reality fulani ambayo hiyo maisha ambayo uko kwa hiyo wakati ni maisha imejitengenezwa kwa kwako wewe mwenyewe, unajiona uko huko, kila kitu iko sawa, lakini mtu mwingine akikuona anaona uko chakari, mtu mwingine anakuona uko mchafu, mtu mwingine anakuona uko pale, lakini kwa imagination yako wewe uko dunia yako tofauti. Sasa utapata hiyo combination ni rahisi sana kuingia ikiwa sana sana, na sio kila mtu. Unapata kuna watu, na ni mzuri kuelezea watu, kwa sababu unajua kuna kitu watu huuliza, wanasema huyu ni mlevi, huyu hana, amejiachilia kwa sababu hana self discipline. Shida si self discipline, shida ni kwamba kuna wale watu ambao hata kama wangekuwa na discipline, damu yao, genes zao haziwezi kubali waweze kukuwa na huo capability ya kuweza kuwithstand hiyo.
Kustahimili. Yeah. Labda Bwana Joseph, kuna wale ambao wanasema kwamba bwana, mimi siwezi fanya bila kushtua. Yani nimetegemea, yani okay, nataka kuna watu nimesikia wanasema kwamba okay, mimi nataka kuacha, lakini kuna sehemu zingine siwezi ingia hivi hivi, lazima nishtue kwanza kidogo tu.
Kutoa lock.
Kutoa toa loka. Labda ilifika kwa maisha yako pale ambapo you are so much dependent on alcohol or on drug, yani unasema kwamba I cannot be, siwezi kuwa Joseph bila hii.
Yeah, hiyo tutarudi bado kwa brain ya mtu. Ukitumia pombe sana ama drugs, what happens in your brain? Ina reduce production ya dopamine and then ina produce anti-happiness hormone, cortisol, stress hormone. So saa zile unakunywa sana, the more unhappy you get, the more unasikia vibaya zaidi, because the calm down ni more discomfort, ni uncomfortable than hiyo comfort unatafuta. The more unakunywa, the more brain yako ina reduce kusikia vizuri.
Na ina raise more stress hormones. So kumaanisha saa zile haujakunywa, there is discomfort, shaking, anxiety, unasikia lack of interest, ni kama depression, lack of interest, motivation, hautaki kufanya kitu yoyote until uweze tena kunywa kitu ambayo ita release ile chemical tena, ile ya hormone, ile ya dopamine. Saa zile briefly after 3 hours imeisha tena, cortisol, stress hormone inakuwa raised. So wewe unakuwa na mood mbaya, unakuwa very aggressive, you are unable even to control yourself. And then kumbuka, drugs na take advantage of your mind. The area ambayo una reason nayo, the area una reason nayo ndio inatupatia self control, kuweza kujua future consequences, nikikunywa hii itanipeleka wapi, ilinifanya nini jana. Ikishakuwa weakened, that means hiyo area self control haina power over another area ambayo ni ya cravings. Kuna area ya cravings ambayo ina accelerate the desire ya wewe kutaka kusikia vizuri tena ama kukosa kusikia vibaya, because unaona kwa nini hata watu wanakunywa ni kwa sababu kuna venye unasikia vibaya, unatafuta kusikia vizuri. So inaitagwa yani unajaribu kuavoid any bad feeling ama kuaccelerate kusikia vizuri zaidi. Tuseme umeenda umegraduate, unasikia vizuri already, lakini ndio usikie vizuri zaidi, wacha nikunywe kitu. Now the calm down baadaye, your brain has to protect itself because lazima ikuwe na balance. Ina raise your counter happiness hormone inaitwa stress. So wewe venye unasikia vibaya, unasikia uwezi, but the only thing ambayo inaweza kutoa kusikia vibaya hiyo ni hiyo kitu.
Kinywaji.
Huwezi acha. So unakuta area yako ya self control, ukikunywa sana, the more unakunywa sana, the area of control ya self control haina power, iko weakened. Then the area ambao ni ya cravings iko so strong, ni kama gari brakes haina brakes, lakini imekanyagwa mafuta kabisa.
Alright.
Yeah.
Labda nitalirusha kwako Bwana Marvin, manake naona katika shughuli zako za kuhakikisha kwamba mnasaidia jamii, kuna kijana anauliza hapa, hii statement ya dawa ya hangover ni kamnyweso kushtua. What really happens? What is the biological factor? What really happens maybe in your mind kukuwa na hiyo statement ya kwamba jamani, dawa ya lock ni kamnyweso, ati mpaka nishtue ndo nifunguke?
Mpaka nishtue.
So what is really happening at that time for you to now say that lazima nishtue ndo nifunguke, ndo nirudi normal, nishtue, nikitaka kukua maji napiga tena? How is that hiyo dynamic inafanya kazi vipi labda?
So unajua mwili wako kuna vile ina function na mwili inahitaji kuwa na balance fulani ndipo unaweza survive kwa hiyo balance. Hiyo balance ukiwa na any positive sana inarudisha negative, ikiwa na any negative inarudisha positive. Inajaribu kujibalance pale. Ukianza kunywa pombe na ukishaanza kuwa addicted, ile level ya normalcy yako inakuja juu kidogo kuliko vile ilikuwa hapo awali, kwa sababu mwili inaanza kuzoea mambo fulani. Ameongea juu ya hormone mbili. Ameongea juu ya dopamine na akaongea juu ya cortisol. Dopamine ni happiness hormone na cortisol ni stress hormone. Sa utapata kwamba vile unazidi kutumia madawa za kulevya ama pombe, ile hormone ama dopamine za kukufanya ukuwe na furaha zinakuwa sasa zinaanza kupungua mwilini, na zikianza kupungua mwilini, mwili haioperate na vacuum. Kukikosekana hiyo dopamine, kitu inaingia inaitwa cortisol, ambayo ni stress hormone, na stress hormone ikiingia inakuwa inakuja kupunguza, inakuja kukupatia ile stress, kuona kwamba nini unahitaji kufanya ndipo ile dopamine iweze kurudi. Sa ukiamka asubuhi, ikiwa jana ulikuwa umekunywa na ulikuwa umetumia sana, ukitumia sana mwili yako ilikuwa na furaha level fulani. Ukiamka ile pombe, unajua pombe, ile kitu ya pombe inafanya pombe ni ile hydroxide, OH ndio ina create ethanol. Sasa ile ethanol inakuwa imepungua mwilini. Unajua wale addicted wanasema kwamba the amount of blood in your ethanol has started rising because you have so much, you have more ethanol than blood. But the amount of vile pombe inaanza kupungua mwilini, Mwili imezoea sasa pombe inafaa kufika level fulani. Vile umezoea kwamba unahitaji kuwa na white blood cells level fulani, unahitaji kuwa na platelets level fulani, unahitaji kuwa na kitu fulani level fulani, mwili inakuja inazoea kwamba hata pombe inahitaji kukua hapa ndani level fulani. Na ikipungua, unapata huo upunguzi unakufanya una feel lazima niongeze. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ingine ambayo pombe inafanya, pombe unajua ina kusaidia, kuna vitu ambayo inaweza kusaidia haswa, inaweza kupatia hata ile courage. Unapata ile, kwa sababu unajua kila mtu kuna kauoga fulani, kuna normal nervousness. Unapata kuna mtu huwezi ongelesha watu, ukikuja hivi studio huwezi ongea, huwezi ongelesha mbele ya watu, lakini ukikunywa pombe, hiyo kitu ambayo inaitwa guard, ile guard inakufanya uone ai, hapana sitaki, kwa sababu hiyo uoga inatokana na kutaka, unaogopa kufanya mistake. Hiyo guard hukuja chini. Sasa hiyo guard ikija chini, unapata uko na nguvu, unaweza ongea, unaweza fanya nini. So ukiamka asubuhi unapata kwamba hiyo uoga inarudi na inarudi marudufu kuliko vile ilikuwa jana. Sasa unapata huwezi hata ongelesha mtu, huwezi fanya kitu ingine yoyote, inahitaji uchape, utoe ile inaitwa sasa lock. Hiyo yote ndio tunaita lock. Inahitaji ufungue hiyo lock, ndio sasa urudi hiyo Hiyo confidence.
Urudi tena katika hiyo confidence.
Na kwa sababu inakuwa ni cyclic circle, inamaanisha utatoa lock, na ukianza kutoa lock unajiingiza, unaona haijafika ile level, kwa sababu sasa kutoa lock inahitaji more than yenye ulitoa lock jana.
Sasa hiyo ndio hiyo cycle ya addiction sasa na dependency.
Sasa hiyo cycle ya addiction inaanza na hiyo dependency. Yeah. Ndio maana inakuwa ni disease, alcohol dependency.
Hivi bwana Joseph Kabochi, kwa katika utumiaji wako wa dawa hizi na pombe tofauti tofauti, ili affect vipi life yako kwa ujumla yani?
Number one ni reasoning. Na each time unatumia mihadarati ama ulevi, kenye ina happen kwa brain yako ni desires zina change, zinabadilika. If kama ulikuwa ukuwe judge, sasa wewe ni mshukiwa because utakuwa ukiiba. Ni ukweli. Priorities zina change. What kama ulikuwa unasoma shule, ulikuwa unapenda mziki, ulikuwa unakuta sasa si hivyo tena, ni kukaa chini na kutaka vitu za haraka haraka because drug zote, alcohol zina change the way brain ina function na brain ndio the CEO of everything about tuna do. So una find now inaanza kumalfunction sana sana ni reasoning, eh? So anything ambayo ina take time, tuseme kazi unaanza asubuhi inakuwa mpaka jioni, hutaki hivyo, unaona hiyo, because wewe umezoea instant gratification. Hutaki ile kitu ina delay gratification. So kwanza number one ili affect ni kazi, sitaki kazi.
Kazi ulikuwa hutaki.
Sitaki kazi haraka, nataka kazi haraka haraka ambayo inafanya leta pesa saa hizo. Because kwa addict pesa tu ni the same, ni kama drug, kama ile pombe anatumia tu, because ukipata pesa unajua tu ina translate into pombe. Another thing ni ati now mi kuweza kukaa kwa nyumba it was very hard. Sasa kama sina pesa, obviously nitakaa wapi? Nitakaa kwa street. Hiyo ni sasa ni everything has gone now. Sasa nime lose it. Sasa ni level ya addiction whereby urge ni very strong even if mimi naumia. Unaona, hata kama mimi na harm myself na other people, bado natumia tu. Nikaenda nikakaa kwa street, hata kama nilikuwa form 4 naishi kwa street for 7 years, siwezi oga, nachotea watu maji, obvious unanuka. Unaona, for 7 years ilikuwa a lot of pain. And then now because ya hiyo pain, the more pia unakunywa, because pia unajaribu kutorokea hiyo uncomfortable experience. So unajaribu kutafuta bado the release ya hormone ya in fact hiyo dopamine sana sana si ya pleasure hormone, ni motivation hormone. Na ukikosa dopamine, what happens, unakuwa na depression. So sasa kenye inaweza kurudisha ni dawa tu ambazo ni L-dopa, zinaitwa L-dopa, za kupatia mtu ili aweze kupata oxytocin na dopamine. So mimi sasa nilikosa motivation na nikakuwa niko depressed, hakuna kitu niko interested nayo because now priorities zimechange. The only thing ambao mimi nasikia kufanya ni kukunywa tu the drug of choice, even if hata kama inaniua ama hata kama inafanya nini. Na kuna watu in fact nasaidia watu ambao naona tu wakikufa tu kwa pombe. Kuna watu hata kama bado tunajaribu kuwasaidia bado watakufa tu because level yao mahali wamefika haiwezi rudishwa tena.
It's becoming imefika mwisho.
On top of that kuna organs pia apart from the brain bado ina destroy kama liver. Liver ndio inafanya metabolism. Unajua ethanol ni poisonous kwa human being.
Inachoma.
So liver inajaribu kui convert to a less harmful chemical and then ina convert to an acetaldehyde, a more powerful, a more poisonous chemical than ethanol.
Zinajikoroga zote hapo ndani.
Zote. Unajua sasa inafanya haraka in the laboratory, hiyo ni kama laboratory liver.
So inajiharm yenyewe.
Inajiharm yenyewe ikijaribu kuconvert to lesser poisonous chemical, and then sasa after hiyo acetaldehyde nini chemical inatoa ya mwisho ni energy ambayo si energy mzuri sasa, lakini iko kwa mwili. That's unaweza pata mtu akona amefura, ako nini na akona tumbo kubwa, kitambi, ni pombe ina convertiwa to that because hiyo ni less harmful kwa mwili, ni better.
Ndio
Lakini saa zile kila time liver inajaribu kuconvert, ina have a beating itself, inajichoma tu yani.
Inajichoma.
Yeah.
Labda kwa Bwana Marvin, katika uchunguzi wako katika masuala yote ya mihadarati ya mivinyo tofauti tofauti, kulikuja kufanya utafiti na ikaja kugundulika kwamba kuna baadhi ya maduka za wine and spirits ambazo wanauza brand fulani labda ya mvinyo ambayo kwa jina inatambulika kama ile ambayo tunayoijua, lakini inasemekana ni fake.
Counterfeit.
Counterfeit. So labda madhara yake ni the same na ile ambayo wataisema ni original.
Ndio.
Wengine atakwambia ile original iko na afadhali, hii fake kidogo ina madhara. Je, kuna uafadhali wowote pale?
Unajua kwamba kuitengeneza mvinyo ama kutengeneza bidhaa yoyote vile, kuna kuanga na ile standards ambazo zinafaa kufuatwa kuitengeneza ikuwe health for human consumption. Kwa hivyo utapata hata hii maneno ya ethanol ambayo iko inatengenezwa kama kiasi ambayo inaingizwa kwa pombe, kuna sehemu fulani ambayo inahitajika kutengenezeka ndio ikue inakubalika kiwango ambacho binadamu anaweza kunywa. Kwa sababu ikipita level fulani basi inakuwa ngumu. Unapata wale ambao wanatengeneza hizi illicit brews, kuna vitu ambazo wanaweza ongeza kwa sababu hawana zile vipingo, haingizi kwa laboratory inavyofaa kujua kwamba kiasi ya ethanol inatakikana kama imeandikwa pale 42% ama 10% ama 12%, kwa sababu ya hakuna zile laboratory ambazo zinaangalia, unapata hizi zinaweza zidi, inaweza zidi. So unapata ukikunywa kuna zile chemicals zinaongezekwa. Alafu vitu zingine ni kwamba zile vitu ambazo zinatumika kutengeneza pombe, kwa sababu hii inafanywa underground, utapata hawaangalii zile bidhaa ambazo zimeingizwa ndani. So unapata ni zile bidhaa ambazo pengine hazifai kwa human consumption. Kuna zingine hata unapata kwa sababu unajua hizi ni vitu ambazo zinatoka pengine kwa vitu kama chakula ama kwa mahindi, kwa ngano, kwa nafaka fulani, unapata ile ilikuwa imeanza kuoza, yani wanatumia cheap ingredients kutengeneza huo mvinyo. So utapata kwamba illicit haita kuzuru tu kwa ile ulevi ilivyo kuzuru hapo awali, kwa sababu ulevi wote utakuzuru, ethanol yote itakuzuru, lakini kuna ile itakuzuru zaidi ya ingine na ile illicit. Na ndio maana tunasema kwamba sisi kama Zero, kati ya mojawapo zile plans ambazo tumepeana kwamba hata kwa serikali na kwa NACADA ni kusema kwamba we need to legalize our traditional brews. Wale zile brews za kawaida, zile busaa, chang'aa, sisi Tunasema they need to be legalized alafu zikuwe regulated.
Sema hazina madhara.
Kwa sababu zikiwa legalized utajua jinsi zinatengenezwa. Utasema kwamba kwa sababu hii ni legal, kutakuwa na Kenya Bureau of Standards itasema kama unataka kutengeneza chang'aa tunahitaji tufanye hii na hii na hii, na kama ufanyi hii, lakini ikiwa ni illegal sasa utajua aje? Kenya Bureau of Standards haiwezi kuja kuregulate kitu ambayo ni illegal. So kitu ya kwanza ni kwamba hizi mvinyo hizi za kawaida, kwa sababu watu hawatakosa kukunywa pombe overnight.
No.
Now you are not going to force everyone. Tunasemanga kwamba when it comes to regulation for alcohol use, it is better to use the carrot than the stick. It is better to come down to people na to use ile kitu inaitwa nudge effect, behavioral therapy, kusema kwamba ikiwa unataka watu waweze kuacha, utaachana nao pole pole kulingana na ile kiwango ambayo wako nacho. So kitu ya kwanza tunasema kwamba hizi illicit brews, ile shida ambayo iko nayo ni kukosa regulation. Inatengenezwa kwa njia ambayo haijakuwa regulated, na ndio maana zingine unapata hata zinaweza kuua mtu. Unaona wale watu wanakuwa hata blind kwa sababu wamekunywa, kwa sababu ile pombe wamekunywa haikuwa inafika ile kiwango ambacho ni Right ama standard ya kuweza kuishi.
Standard. Alright, labda tunapoangalia, producer wangu ananiambia muda unakimbia, tutafunga funga na Bwana Joseph Kabochi. Labda kwa storia yako, kwa yale ambayo umeyapitia, kwa nafasi ambayo uko nayo katika jamii, labda ni vitu gani ambavyo unafanya kwa jamii kuhakikisha kwamba umeelimisha vijana kuhusu madhara ya vileo na vile vile mihadarati, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tumetengeneza jamii ambayo iko sober?
Niko na NGO inaitwa Reclaimers Street Foundation na deal na heroin users ama crack cocaine, prostitutes na watu wanafanya gangsterism. So niko kila wiki, Tuesday, Wednesday, Thursday na Sunday ninapatana nao mahali tunaongea, na wale wamebadilika ndio tunatumia kuweza kuingia huko kwa machochoro. Na kuna pia niko na rehab ya wasichana ambao ni ukuwe mwizi, qualification ni kwanza wewe ukuwe mwizi unaishi kwa street.
Qualification.
Ya kuingia kwa hiyo na ukuwe either unatumia heroin ama crack cocaine.
Labda mko upande gani?
Niko sasa nilikuwa Mirema Drive, sasa nimetoka, lakini sasa natafuta mahali kwa ofisi ambapo nitakuwa, juu mimi naendaga kwa machochoro zote. Yeah.
Okay, labda La, tutakuwa tunawasiliana na hiyo.
Maybe namba.
Labda tupatie pia namba kabisa, nambari ya simu ambapo Ngoja kidogo, 0705 865 515.
0705 865 515.
Unasema inaitwaje?
Naitwa Reclaimers Street Foundation.
Reclaimers Street Foundation. Labda Bwana Marvin.
Kwangu vile nimesema kwamba niko kwa hii organization ambayo tunajiita Zero. Zero is an organization ambayo kazi yetu ni kwamba we try to fight alcohol harm and tunajaribu tena kuangalia kupromote sobriety, mostly through tunafanya research na tunafanya policy interventions. Kati ya zile interventions zingine zenye NACADA, sio zote, zingine zile tutapata tunafanya utafiti na tunapata ile utafiti na tunajaribu kuangalia utafiti gani ambao tunaweza fanya kuweza kuzuia ile shida ambayo tuko nayo. Na bado hivi sasa tena tunafanya makazi kwa ku promote ama ku avoid underage drinking kwa mashule, na utapata kwamba tuko na programs kwa mashule nchi mzima, lakini hivi sasa tumeanza kwa programs kwa mashule, tumeanza na Vihiga County na tunafanya ma programs za kujaribu ku engage sana sana na vijana wa shule, kwa sababu tumejua kwamba underage drinking is the biggest cause of addiction. Na ikiwa tunaweza angalia ama kuweka mikakati ambazo zinaweza saidia vijana wetu wasiweze kujiingiza kwenye hizi maneno, basi tutakuwa tumesaidia jamii mzima.
Kwa mpigo tena zaidi, naona ni saa 3 kamili upande wa pili. Kakangu Samamani yupo tayari kutupatia habari za sasa. Thank you so much kwa muda wenu, Na tunaomba kwamba baada ya mazungumzo tutaona mabadiliko makubwa.
Asante sana. Asante sana.
Shukran sana.
Asante.